Okay, miongoni mwa vitu Shaffih ambavyo sasa hivi vinaendelea sana kwenye social media ni tofauti iliyopo kati yako wewe na Haji. Watu wanataka kufahamu. Kwanza wanajiuliza kwa sababu wewe ni mwandishi, ni mchambuzi wa michezo, ushaelewa. Yule ni msemaji wa klabu ya Simba. Hakuna connection labda kusema mnafanana kazi na nini. Kwa nini kuna utofauti unatengenezwa kati yenu na ugomvi unaoendelea ni kwa nini?
Nimeulizwa sana hili swali eh? Alafu sikujua kama kuna issue kubwa namna hiyo. Umeelewa? Unajua umeeleza vizuri sana. Problem ya mimi kama sitaki nimzungumzie kwanza, na ndo msimamo wangu. Mimi naendelea na mambo yangu. Kama ukifuatilia ni yeye mwenyewe anayenifuata mimi, si ndio? Mimi hakuna sehemu yote ambayo mimi nimetoka nimezungumzia kuhusu yeye, sawa? Yeye kama msemaji wa timu kama ulivyosema, sio? Ni kufuatilia kwa hao mashabiki ambao wanahisi labda kuna tatizo. Wajue KPI zake kama msemaji ni zipi? Yaani unapokuwa msemaji wa timu, wigo wako unaishia wapi? Si ndio? Mimi nimetoa opinion. Mimi ni mchambuzi. Kwa hiyo nafanya analysis kulingana na mtazamo wangu mimi. Sawa? Sasa ukija wewe kubadilisha upepo kusema kwamba mimi ninachokizungumza na waumiza mashabiki wa timu, si ndio? Na kuwa sio mzalendo, nafikiri unaleta topic nyingine tofauti na kuwavuruga watu, yani kuwafanya watu wa lose focus. Mimi nabaki pale pale. Mimi nifanya analysis ya lile kundi na issues zingine ambazo zinahusiana na football, ndo kazi yangu. Na leo nimepata hiyo certificate inazungumzia mimi kuwa kwenye industry ya sports. That's it, si ndio? Sasa yeye ni sijui ni kitu gani ambacho nakitaka. Umeelewa eh? Kwa anaona labda ride pale kwa ajili ya kuwajaza walio wengi, na amejua labda faida kwamba watu wengi sana, hiyo nakuhakikishia kabisa. Watu yani the majority wanaofuatilia masuala ya michezo Tanzania, the majority ni watu walioanza kuzipenda timu mbili. Yani walianza kuzipenda timu kabla ya kuupenda mchezo wenyewe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wale wanaozipenda timu wao hawapendi mchezo, wanapenda timu. Kwa hiyo chochote ambacho kinahusiana na timu yeye analia. Lakini yule ambaye alianza kupenda mpira, alianza kupenda michezo, alafu timu ndio kafuatia, ana muda wa kuchanganua, ana muda wa kusikiliza na kutofautisha, sawa? Kwa hiyo bahati mbaya naye anawezekana amejua hiyo advantage kwamba asilimia kubwa ni watu oya oya, umeelewa, ambao hawafuatilii into details. Mimi nimefanya analysis ya ile kundi, ikakatwa kipande cha video kikawa shared kwenye Instagram na social media platforms. The long version ipo kwenye YouTube channel ambayo nazungumzia kwa kirefu why hiyo opinion yangu na itoa Simba kwenye miongoni mwa timu ambazo ziko favorites kufuzu kwenye lile kundi. Nimezeleza kwa kirefu. Sasa wewe ukinifuata mimi kwenye attack ukasema kwamba kusema Simba atafungwa sio mzalendo na wavunja moyo mashabiki, it doesn't make sense kwa namna yote ile. Na ndio maana hata umeshangaa. Yeye afanye kazi yake, mimi nafanya kazi yangu, ndo kazi yangu naifanya kila siku hiyo, si ndio? Kwa hiyo ndio maana mimi nabaki na namwangalia, mimi naendelea na shughuli zangu, na kwa sababu anawapandikiza kwamba walio wengi kama nilivyokuambia, walio wengi ambao ni wapenzi wa timu sio wapenzi wa mpira, basi na nyewe washajaa, na mimi naendelea kufanya kazi yangu. Wakati mwingine unajua akija kama alivyokuwa anazungumza nani yule mtu, sisi tunafanya hizi kazi za social media tunahangaika kutafuta content, kwa sababu mtu mwingine wanatangaza, unajua kwa mfano kama mimi na platforms ya mimi na radio na TV na washikaji kibao, nikitaka followers mimi sina, unaona account yangu ile account yangu imepotea. Kwamba unanifuatilia kwenye radio, kwenye TV, ushasikia mimi nazungumzia sio na account mpya, sio na nini na nini. Mimi sio muumini wa njia hiyo. Mimi ni muumini wa kutengeneza demand. Sawa? Unatengeneza content, ile content ndo i-drive nini? I-drive watu kuja. Sawa? Kwa hiyo katika kipindi ambacho Simba wanacheza mechi ya wamepangwa kwenye kundi, ndo kipindi prime, yani prime ambacho watu wengi watakujua hizi timu ambazo Simba kapangwa nazo zipoje. Kwa hiyo mimi nataka ile opportunity, sawa, ya kuzungumzia zile timu katika muda mwafaka.
Watu wanakutana na opinion tofauti labda na wengine, na hiyo ndo njia nyingine pia ya kuvuta nini watu, si ndio? Jitofautishe na walio wengi ambao mnafanya kitu kinachofanana kwenye industry. Wewe njoo na njia yako. Mimi njia yangu ndo hiyo ambao ndo since day one mimi ndo nilitoka nayo. Mimi nafanya research, nazungumza fact toka siku ya kwanza, kwa sababu kama unafuatilia vizuri watangazaji kwenye radio au kwenye TV, kigezo zamani ilikuwa ni sauti nzuri. Mimi sauti yangu libaya, ndo nature. Mimi sio mzungumzaji, si ndio? Mimi nguvu yangu ipo kwenye kugenerate content na invest kwenye kutafuta exclusive content, ndio silaha yangu hiyo. Kwa mimi ninavyozungumza wewe, mimi nakutoa kupata ule ample time ya kusikiliza sauti yangu nzuri mbaya, mimi nakupa madini, tunaondoka wote. Umenisoma? Kwa ndo silaha yangu hiyo. Sasa yule bwana mkubwa sijui ni kitu gani, na najua mimi akili yake nishaisoma. Umeelewa? Na sitaki kwenda kule. Sio kwamba nafikiri ana issue na mimi yule. Yule anafuata platform ili apate ifiction. Unajua Bongo wanapenda magomvi magomvi, wanapenda migongano, matimu yale, timu huku timu huku. Mimi huko sipo. Mimi na stick kwenye kazi yangu. Kwa hiyo nafanya analysis, mwingine atakavyo passive, mimi wala sijali, niko okay, mimi sina shida naye. Ndio maana kama umefuatilia yule bwana sehemu yote nakutana naye tunapiga story, na ndo wa kwanza utakuta napiga picha na ndakupost kwenye akaunti zake, bana niko na mchizi, na kwa sababu katika maisha ya kawaida tuko fresh, hakuna tatizo lolote kama ambavyo watu wanachukulia. Umeelewa? Ni kwa sababu amegundua kwamba asilimia kubwa ni oya oya. Kwa hiyo anawachezesha game tu kutengeneza hiyo beef ili wajae, mwisho wa siku apate followers wengi, apate impressions za kutosha, apate reach nyingi, lakini pia aweze kupata sehemu ya kupenyeza ajenda yake ya kuwafanya watu wa focus kwamba Simba ana mechi za CAF Champions League. It's a very good idea, nampongeza katika hilo.
Haujawahi kufikiria labda kwa sababu nimeona mpaka juzi ameshare kwamba anatishia mashabiki wa Simba waigomee Clouds. Hujaona ufikiri kama inaweza kaathiri brand yako au nini?
Inahusiana nini sasa? Ah, kaka. Wewe hivi hebu niambie wewe kinachokufanya uende Clouds kwa sababu unaenda kufuata nini? Habari za Simba unafuata nini? Hakuna kitu kama ile. Yaani ile kwanza, yani ndio maana mimi nilikuwa sitaki, nilikuwa nakwepa kwa sababu tu ya heshima. Umeelewa? Heshima ya industry ni waandishi wenzangu. Ndio maana nimelizungumzia hili jambo. Ila sitaki kwenda huko kwa sababu anazungumza nonsense. Umeelewa? Eh? Anazungumza nonsense brother. Nenda kwenye account, kaangalia kwenye account yake, eti kachukua Man City, kachukua PSG sijui, kachukua na Barcelona, si ndio? Alafu kaika na Simba. Alafu anakuambia hata hawa waje Simba anapiga wabingwa. Alafu raia unaambia anatiririka namna hiyo, ndio ndio ndio. Ndio Kagunda ndo anavyotaka. Ndio anakuambia ni oya oya walio wengi, lakini kwa mtu mwenye akili timamu, bro, unakompea Simba na Paris Saint-Germain in anyhow anaweza kushindana naye hiyo, si ndio? Katengeneza kikosi chake cha dunia, kamweka Chama boss. Kwa ndio maana akasema anakashajua namna ya kucheza na watu, kwa hiyo anataka kupitia kwangu kutengeneza attention. Mimi niko okay kwa sababu as long as yeye anafanikiwa, mimi sina, I've got nothing personal na yeye, umeelewa? Kwa hiyo mimi wewe baki na mimi. Mimi ni profile. Mimi niangalie nafanya nini. Ninachokifanya ndio kile ambacho kipo kwenye ugo wangu au hapana. Kama ndio, kuna shida? Hakuna. Asante.
Bwana, shukrani sana kwa time yako.
Shukrani.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.